Na tumekukaribisha jioni ya leo.
Na twakũthokya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ.
Yawezekana umepitia hali ngumu,
Nĩvatonyekana ũketha ũvĩtĩlĩte maũndũ momũ
yawezekana mambo yamekuwa mazito upande wako,
kana maũndũ maketha me maito,
lakini jioni ya leo
lakini kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ
Mungu yu pamoja nasi.
Ngai e vamwe naitũ.
Anasema hawezi akatuacha,
Easya ndesa ũtũtia,
atazidi kuwa nasi.
Aketha e vamwe naitũ.
Hata jioni ya leo yu pamoja nasi ili akabadili maisha yetu.
Ona kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ e vamwe naitũ Nĩkenda akavĩndũe thayũ witũ.
Nipende kujitambulisha kwa jina,
Kwa masyĩtwa make
ni Patrick Marioba
nakwa nĩtawa Diana.
Na tumeokoka, tunamshukuru Mungu.
Nĩtũtangĩĩe. Tũmũtũngĩa Ngai mũvea.
Ningependa kuleta neno la Mungu
Twenda kwĩkwete ndeto sya Ngai
kwa dakika chache tu.
Ndatĩka mbũthũ.
Naamini ya kwamba Mungu atakuwa akitubariki.
Na twĩkĩĩa Ngai nũkũyũtũathima.
Tutasoma kitabu cha Mathayo 26.
Tuyusoma ĩvukunĩ yu ya Mathayo kĩlungu kya 26.
Tutaanza mstari wake wa 36.
Kuma mũsitalĩ wa 36.
Na naamini ya kwamba Mungu yuna sababu
Na Ngai ena kĩtumi
ni kwa nini tuko mahali hapa jioni ya leo.
Kwa ũndũ ũla twĩ vandũnĩ va kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ.
Hata uwapo kwenye wodi na wasikia sauti yetu, nikupe uhakika ya kwamba Mungu yu pamoja nawe na hata kuacha wala hata kupungukia.
Ona wĩ vau wodinĩ na nũtwĩw'a, twenda kũtavya atĩ Ngai e vamwe naku na ndesa ũkũtia Na ndesa ũkũvungũka.
Kitabu cha Mathayo 26 kuanzia 36.
Ĩvukunĩ yĩĩ ya Mathayo kĩlungu kya 26 mũsoa wa 36.
Neno linasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Mathayo 26 kwambĩa mũsoa 36. Na ĩndĩ Yesũ athi nao kũvika vandũ vetawa Gethisemane, na amea amanyĩw'a make, "Ĩkalai vaa ĩvinda yĩla ngũthi vaya kũvoya." Na athi e na Vetelo na ana elĩ ma Sevetii, na ambĩlĩlya kũmaka na kũũya mũno. Nĩvo ĩndĩ wameie, "Ngoo yakwa nĩkũũya mũno, o na kũvika kĩkw'ũ. Ĩkalai vaa mũsyaĩĩsye vamwe nakwa." Nake aendanga mbee vanini, na avalũka na ũthyũ wake, na avoya akyasya, "Asa wakwa, ethĩwa ũũ nũtonyeka, kĩkombe kĩĩ nĩkĩnthonoke, ĩndĩ ti ũndũ ngwenda nyie, ĩndĩ nĩ ũndũ ũkwenda we."
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Hapa Yesu akiwa na wanafunzi wake,
Vandũnĩ vau Yesũ ena atũmwa make,
akafika sehemu moja
avika vandũ vetawa vala vetawa Gethisemane, amatia vandũnĩ vau,
iitwayo Gethsemane, akawaacha mahali pale, kisha akachukua wengine watatu miongoni mwao,
na oosa angĩ atatũ katĩkatĩ woo, athi namo,
akatembea na wao, ya kwamba ikafika pahali pengine akawaacha mahali hapo,
Pavika vandũ vangĩ amatia o vau,
kisha akasongea mbele kiasi, Na aliposonga mahali hapo,
na asonganga mbee vanini. Na ĩla wasongangie,
neno linasema ya kwamba Yesu akaanguka chini,
ndeto syĩtwĩa kana Yesũ avalũka nthĩ,
na kuna ombi moja aliomba, akamwambia Mungu, nakusihi kikombe hiki kiniepuke,
na ve mboya ĩmwe wavoyie, amwĩa Ngai, nĩngũkũlya ũkavikĩe kũmbetangia kĩkombe kĩĩ,
lakini sivyo nitakavyo mimi,
na ti ũndũ nyie ngwenda,
lakini mapenzi yako yakatimie.
Ĩndĩ ũndũ ũla ũkwenda ũkavikĩe kwĩanĩa.
Sikiliza mtu wa Mungu jioni ya leo,
Ĩthukĩĩsye mwendwa wa Ngai vandũnĩ vaa.
Kama jinsi Yesu alivyokuwa na uchungu moyoni mwake,
Ũndũ Yesũ waĩ na woo nthĩnĩ wake,
yawezekana jioni ya leo uko na uchungu nafsini mwako.
Nĩvatonyekana ũketha na woo ũsu nthĩnĩ wa ngoo yaku.
Yawezekana jioni ya leo moyo wako uko na uzito sana.
Nĩvatonyekana kana ngoo yaku yĩ na ũito mũno.
Yawezekana jioni ya leo uko na maumivu mengi katika mwili wako.
Nĩvatonyekana wĩ na maũmĩsye maingĩ mwĩĩnĩ waku.
Neno la Mungu linasema ya kwamba ikafika pahali Yesu akawaacha wanafunzi wake,
Ndeto sya Ngai syĩtwĩa atĩ vavika vandũ Yesũ amatia atũmwa make,
maana alielewa.
Ya kwamba nikisonga na wao wataanza kulia pamoja nami, maana hakutaka aliye mbele zao.
Nundu wamanyie kana asonga namo nimeambia kuya vamwe nake, nundu ndendaa kuya mbee woo.
Walijua kwamba Yesu ni mtu ambaye aliheshimika sana,
Nimesi kana Yesu ni mundu ae munenge ndaia muno, nimonete aika syama mbingi.
walimuona akitenda miujiza mingi. Hivyo basi hakutaka kuonyesha kwamba ni mnyonge sana ama ako na udhaifu sana, lakini akasonga mbele kidogo.
Kwou ndendaa kuonania e munyivu mbee woo kana ni munyivie mbee woo. Indi asonga mbee vanini.
Na aliposonga mbele kidogo, neno linasema ya kwamba akaanguka chini.
Ila wasongie mbee, ndeto situ yavaluka nthi.
Sikiliza mtu wa Mungu, jioni ya leo uko mahali hapa, kuna mgonjwa umeacha hospitalini, kuna mgonjwa umeacha kwenye kitanda,
Ithukisye mwendo wa Ngai. Kiwiyoni cha umunthi vanduni va pe muwau utiite wodini, pe muwau utiite kitandani, na wasonga vanduni va.
na ukasonga mahali hapa. Na wakati umesongea mahali hapa, nataka nikupe uhakika ya kwamba jinsi ambavyo Yesu alimuita Mungu,
Ila wasonga vanduni va, nenda kutavya ati undu ula Yesu wamwitie Ngai,
utakavyopaza sauti yako mbele zake
ila ukila wasya waku mbee wa Ngai,
na tuite makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako,
na tuimwita Ngai kwondu wa thayu waku,
tuite makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha mtu ambaye uko naye mahali hapa.
twite chendi cha Ngai ulu wa thayu wa mundu waku.
Yawezekana ako na uchungu sana kwenye kile kitanda,
Nivatonekana na maumisye maingi kitandani kiu,
yawezekana nafsi yake imekuwa na uzito mwingi sana, lakini jioni ya leo ninaamini ya kwamba wakati nguvu za Mungu zinakutembelea,
thayu wake wina wito muno, lakini kioni cha umunthi twekia kana ila vinya wa Ngai wavikia na kututembelea maundu maku maisyoka kwitha mailye u.
hali yako haitabaki jinsi ilivyo. Ninaamini ya kwamba wakati Yesu anakutembelea, maisha yako yatabadilika.
Twikia kana Yesu ila watuthokea thayu waku nuvikia kuvinduka, ndutona kwitha wi undu ula wiile.
Hauwezi ukasalia jinsi ulivyo. Naposoma neno la Mungu, nasema ya kwamba popote Yesu alienda, aliweza kutenda mema.
Twasoma ndeto sya Ngai yasya kana vandu vala Yesu waendie niwekaa nesa.
Sikiliza mtu wa Mungu, hakutenda mema kwa kila mtu, lakini kwa yule ambaye alimkubali Kristo Yesu aliweza kutendwa mema.
Ithukisye mwendo wa Ngai ndekaa nesa kwa kila mundu, indi ni kwa ula wamwitikila Yesu Kristo niwekawa nesa.
Yawezekana jioni ya leo umejiuliza maswali mengi sana, ni kwa nini nikapitia hali hii ya ugumu?
Nivatonyekana kiwiyoni cha umunthi niwikulite makulyo maingi muno, niki nye nivitilite maunduni ya maito.
Kumbuka Yesu mwenyewe, neno lasema ya kwamba alikuwa na uchungu mwingi sana, mambo yalikuwa mazito nafsini mwake
Ililikana Yesu mwene ndeto syasya ati aina woo mwingi muno, maundu mai maito thayuni wake,
kiasi ya kwamba hakuweza kuendelea na safari.
ukethia ona ndatona kuendeea na safari.
Yawezekana mpendwa, umefika pahali ambapo
Nivatonyekana mundu avikite vandu
unaona safari yako umeimaliza.
ukona chalo chaku numinite ndoka kulilikania ati
Nimekuja nikukumbushe ya kwamba wakati Yesu ako ndani yako, safari tutaiendeleza, safari tutaiendeleza.
ila Yesu wi nthini waku no nginya tuendee na chalo, no nginya tuendee na chalo.
Huo sio mwisho wako, maana Yesu anapoingia ndani yako anatimiza makusudi ya Mungu.
Usu ti mwiso waku, nundu Yesu ula walika nthini waku niwikaa nesa.
Yeye mwenyewe akasema ya kwamba sio makusudi yangu, lakini mapenzi yako yatimie.
We mwene ati ti kwa undu wake, ni kwondu wa chendi cha Ngai kianie.
Sikiliza mtu wa Mungu, ni kwa nini Mungu alimtuma Yesu Kristo ulimwenguni?
Ithukisye mundu wa Ngai, niki Ngai watumie Yesu kuu iulu wa nthi?
Alimtuma ili mimi na wewe tuwe na uzima na tuwe nao kwa utele.
Avikie kumutuma nikenda ithuĩ twithe na thayu utathela.
Hayo ndiyo makusudi ya Mungu kwenye maisha yako.
Usu niwo nicho chendi cha Ngai thayuni witu.
Yawezekana umelia sana, yawezekana umekosa amani ndani yako, lakini jioni ya leo Yesu wakati anaingia ndani yako na wakati unamkubalia aingie, anasema ya kwamba nipo mlangoni nabisha mlango, yeyote atakayenifungulia nitaingia na nitaketi pamoja naye.
Nivatonyekana wiyite muno ukakosa muikio nthini waku, lakini kioni cha umunthi ila Yesu walika nthini waku na wamwitikila alike, asya ati ni muomoni na ndikunanga wonda ukambinguia ngalika na ngekala vamwe nake.
Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu hataingia kwa kila mtu, lakini yule atakayemkubalia, yule atakayemruhusu ndani yake, Yesu ataingia.
Ithukisye mundu wa Ngai, Yesu ndelika kwa kila mundu, indi ula ukamwitikila, ula ukamwitikila nthini wake, Yesu akalika.
Na anapoingia, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
Na ila walika thayu waku ndwithaa undu ula wiile.
Yawezekana watu wamejua jana yako,
No vethekane kana andu mesi iyo yaku,
yawezekana watu wamejua magonjwa ambayo unapitia, yawezekana watu wamejua shida ambazo zimekusonga,
andu nimesi mawau ala wisilite, andu nimesi mathina ala mokuthinya,
lakini unapomruhusu Yesu utaisahau jana yako.
indi ila wetikila Yesu ukolwa ni iyo yaku.
Neno linasema ya kwamba utasahau aibu ya ujana wako.
Ndeto syitwia ati ona ukavikia kulwa ni aibu sya.
Sikiliza mtu wa Mungu, yawezekana kuna vazi la aibu umevikwa,
Ithukisye mundu wa Ngai, no vethe ve ngũa sya aibu wikite,
yawezekana kuna vazi ambalo umevalishwa, ni vazi ambalo si la kwako.
ve ngũa na sya aibu andu makwikite, ni ngũa ona site
Ni vazi ambalo halina utukufu.
Nĩ ngũa site na ũtaĩo.
Lakini wakati Mungu anaingia ndani yako, wakati unamkubalia aingie ndani yako, anakuvika vazi la utukufu, anakuvika vazi la utukufu.
Ĩndĩ ĩla Yesu walika nthĩnĩ waku, wamwĩtĩkĩlya alika nthĩnĩ waku, akwĩkĩa ngũa ingĩ sya ũtaĩo, akakwĩkĩa ngũa ingĩ sya ũtaĩo.
Si mtu akubali jioni ya leo Yesu aingie ndani yako ili akuvike vazi la utukufu.
Ndũketĩkĩle kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ Yesu alike akakwĩkĩa ngũa syene syĩna ũtaĩo.
Yawezekana umekaa katika hali ya uchochole sana,
No wĩthĩwe wĩthĩĩtwe wĩna thayũ mũthũku mũno,
umekaa katika hali ambayo mwenyewe hujaipenda,
ona thayũ ũla ũkwĩkala ndũũkwenda, lakini kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ĩla wamwĩtĩkĩla Yesu Kristo, wavikia kũvingũa ngoo yaku, ũkamwĩa wĩ tayari alike nthĩnĩ waku.
lakini jioni ya leo unapomkubalia Kristo Yesu, unapofungua nafsi yako, umwambie kwamba niko tayari, ingia ndani yangu, Yesu atatoa uchungu wote ulio nao.
Yesu akathi kumya wa ũla wĩ naw'o, akakumĩa kyeva kĩla kĩ nthĩnĩ waku.
Yesu atakuondolea huzuni ambayo imekuwa ndani yako. Yawezekana watu pale nyumbani hata wamekosa kukupigia simu, maana wanajua mgonjwa wako yupo katika hali mbaya.
Na vatonyekana andũ kũya mũsyĩ ona mekũkũnĩa simũ, nũndũ nĩmesĩ mũwau waku ũndũnĩ mũthũku.
Sikiliza mtu wa Mungu, wakati wanadamu wanakuacha, Yesu anaingilia kati.
Ĩthukĩĩsye mũndũ wa Ngai, ĩla andũ makuvikia na kũtia, Yesu nũvikia kũvika.
Wakati wanadamu wanakuacha, wakati wanasema tuone atafika wapi, kwa sababu Yesu yuko ndani yako.
Ĩla andũ makũtia, ĩla makwasya tũsisya akavika va, nũndũ Yesu e nthĩnĩ waku.
Sikiliza mtu wa Mungu, kwa sababu Yesu yuko ndani yako, anakwambia safari hii tutatembea na wewe, anakwambia safari hii tutaenda na wewe, na anakupa ushuhuda wako.
Ĩthukĩĩsye mũndũ wa Ngai, nũndũ Yesu e nthĩnĩ waku. Ekwĩa kana kyalo kĩĩ tũkatembea naku, kyalo kĩĩ tũkathi naku, na ivikia kũnenga ũkũsĩ waku.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Yawezekana mgonjwa wako amekaa kwenye hii hospitali kwa muda,
No vatonyekane mũwau waku ekalĩte kwa kavinda
yawezekana amekaa miezi miwili, yawezekana amekaa miezi 6 mahali hapa, lakini nataka nikupe uhakika ya kwamba wakati Yesu anaingia ndani yako,
kana myei ĩlĩ, myei 6 vandũnĩ vaa. Ĩndĩ toka ũkũtavya atĩĩ, ĩla Yesu walika nthĩnĩ waku,
anabadili hali yako mpendwa.
nũvĩndũa thayũ waku.
Akamwambia Mungu ya kwamba siyo mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimie.
Amwĩa Ngai atĩĩ, ti kwenda kwakwa, ĩndĩ kwenda kwaku kwĩthĩwe.
Sijui kama unaelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Ndisĩ kana nũkũelewa kyendi kya Ngai nthĩnĩ wa thayũ waku.
Kama hujaelewa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako,
Ketha ndũnaelewa kyendi kya Ngai thayũnĩ waku,
hayo mapenzi hayawezi yakatimia.
kyendi kyu kya Ngai kĩyĩsa kwĩthĩwa.
Lakini wakati unapoyaelewa, hayo ndiyo yatakayotimia.
Ĩndĩ ĩla wakwatia, ũsu nĩw'o ũkethĩwa.
Yesu akajua ya kwamba mapenzi ya Mungu ndani yake ni kwamba amuokoe mwanadamu, na hayo ndiyo yaliyotendeka.
Yesu amanya atĩĩ, kyendi kya Ngai nthĩnĩ wake nĩ kana akavikie kũmũtangĩĩa mũndũ, na ũsu nĩw'o weethĩiwe.
Na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni kwamba ukaishi maisha yaliyo mazuri, ni kwamba ukaishi maisha ambayo haujafinyiliwa.
Na kyendi kya Ngai ĩũlũ wa thayũ waku nĩ kana ũkekale thayũ mũseo, nĩ kana ũkekale thayũ ũte mũvinyĩĩe.
Yawezekana magonjwa haya yamekufinyilia sana.
Na vatonyekane kana mawau asu movinyĩĩe mũno, vakwa kũtavya atĩĩ, ti maũkũmina,
Nataka nikwambie ya kwamba sio ya kukumaliza, ni ya kukupatia ushuhuda mpya, ili unapotembea kule nje unafanyika ushuhuda kwa watu.
nĩ maũkũnenga ũkũsĩ mweũ. Wathi kũya nza, ũketha wĩ ũkũsĩ nthĩnĩ wa andũ.
Wakati watu wanakutizama wanasema kuna Mungu ndani ya huyu mpendwa, wanasema kuna Mungu ndani ya mtu huyu.
Wa ĩla andũ makũsisya, makasya kana ve na Ngai nthĩnĩ waku, ve na Ngai mũndũnĩ ũno, nũndũ Ngai nũkwĩkĩte nesa, nũndũ Ngai nũkwĩkĩte nesa.
Ni kwa sababu amekutenda mema, ni kwa sababu amekutenda mema. Basi jioni ya leo, ikiwa umesikia sauti hii, haijalishi ni uchungu gani ulio nao, haijalishi ni magonjwa yepi ulio nayo, lakini unapomkubalia Kristo Yesu anapoingia ndani yako, anasema ya kwamba atakufanya usahau uchungu ulio nao.
Kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ketha nĩwe wa wasya ũsu, ũyũkũlany'a nĩ wa wĩva wĩ naw'o, ũyũkũlany'a nĩ mawau meva wĩ namo, ĩndĩ ĩla wamwĩtĩkĩla Yesu Kristo akalika nthĩnĩ waku, easya atĩĩ, akatuma ũlwa nĩ mawoo asu wĩ namo.
Sikiliza mtu wa Mungu, yawezekana uchungu ukadumu kwa muda,
Ĩthukĩĩsye mũndũ wa Ngai, no vatonyekane kana woo ũsu wĩkalĩte kwa kavinda,
yawezekana kilio kikaja usiku, lakini asubuhi yako unapata furaha ya moyo wako.
kana kĩĩo kĩkoka wĩoo, lakini kyeninĩ kyaku ũkakwata mũyo wa thayũ waku.